Mwenyekiti, kwa upendeleo huo, nataka kujua mkakati wa kuwapatia maji wananchi wangu wa kata za Businde, Bugara na Kamuli. Utembea umbali mrefu na maeneo yana milima. Kwa hiyo wanaenda umbali mrefu kuchota kwenye makorongo ambako wanapandisha pia milima kuleta maji. Nataka kujua mkakati at least wa kuchimba visima kwenye maeneo haya.
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ili nitoe jibu la uhakika, ni mkoa gani na wilaya gani?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naongelea mkoa wa Kagera, wilaya ya Kyerwa, jimbo la Kyerwa, kata ya Kamuli, Businde na Bugara.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Napenda kujibu swali la nyongeza kama ifuatavyo. Najua kabisa kwamba Mheshimiwa mbunge anaendelea kupambana kuhakikisha kwamba wananchi wa Kyerwa akishirikiana na wabunge wengine wa mkoa wa Kagera, lakini tunafahamu kabisa kwamba serikali kupitia kwa Daktari Samia Suluhu Hassan tuna miradi mikubwa ambayo inaendelea kutekelezwa, lakini miradi pia program ya visima 900 inaendelea, lakini vile vile tunatambua kabisa kwamba baada ya visima 900 hivi tunafahamu kuna maeneo bado yatakuwa hayajafikiwa. Nimtoe hofu Mheshimiwa mbunge, serikali tunalipokea na tutahakikisha kwamba tunafanya usanifu kulingana na mahitaji ya maeneo husika ili wananchi tuwachimbie visima na wapate huduma ya maji safi na salama. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Naangalia listi yangu watu ambao hawajauliza kabisa. Mheshimiwa Mchungahela.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi. Mradi wa Mbangara umekuwa siku nyingi ukisemwa kwamba utapelekewa pesa mara kadhaa, na nishauliza hapa swali hili kuhusiana na mradi huu. Ni lini serikali itahakikisha mradi huu unatengewa pesa kwa ajili ya ujenzi na utaanza lini?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana na pia namshukuru sana Mheshimiwa Mchungahela. Na kwa bahati nzuri Mheshimiwa Mchungahela nishafika jimboni kwake na tulizunguka katika maeneo yote yenye uhitaji, na mradi huu nafahamu kwamba ni ndio kiu yake kubwa, na sisi serikali tunafahamu kabisa kwamba mradi huu ni game changer katika eneo la Mheshimiwa Mchungahela. Niombe atambue kwamba sisi tunaendelea kuwasiliana na wenzetu wa Wizara ya Fedha ili kuangalia kwa namna ipi tunaweza tukapata fedha za dharura ili tukamsaidie Mheshimiwa Mchungahela kwa ajili ya mradi ambao wananchi wengi wanautarajia ukikamilika utaweza kuwasaidia sana kutatua changamoto zao za hapa na pale. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Esther Bulaya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Lengo la kuanzisha mradi wa maji wa katika jimbo la Bunda mjini Nyabeu, moja wanufaika wa kwanza ilikuwa wahusika wa kata husika ya Guta, na katika ule mradi ilikuwa mjenge vituo, lakini mpaka sasa hivi hakuna vituo vya kutosha Gushigwamara, Kinyambwiga, Guta yenyewe, Guta Center, Nyabeu yenyewe. Ni lini sasa mtahakikisha wananchi ambao wanatoka mradi husika wanapata maji safi na salama?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana na nashukuru sana kwa swali zuri sana kutoka kwa Mheshimiwa Esther Bulaya. Ni swala ambalo liko kisera, na sisi sera yetu ya maji ni kwanza kabisa ni pale ambapo chanzo cha maji tunapokipata, maeneo yanayozunguka eneo hilo tunawapatia kipaumbele. Cha pili, iwapo kuna ni mradi mkubwa ambao unaenda umbali mrefu angalau kilomita 12 kutoka kushoto kulia, lakini pia tunafahamu kabisa kwamba mradi huo ambapo Mheshimiwa Esther Bulaya amesema nikiri kabisa kwamba ni kweli eneo hilo lina uhitaji. Niomba nilipokee kwa niaba ya waziri wa maji kwamba tunaenda kulifanyia kazi, na nimwagize RM upande wa mkoa wa Mara aanze kufanya kazi haraka ili ahakikishe kwamba tunapata gharama halisi ili tuweze kupeleka huduma ya maji safi katika eneo hilo. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Festo Sanga.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Wizara ya Maji mnakubaliana na mimi na mnakubali kwamba Makete ni moja kati ya wilaya ambazo upatikanaji wa maji ni rahisi kwa sababu ni maji mserereko. Lakini mradi wa Makusi na mradi wa Mfumbi una miaka mitatu haujawahi kutekelezwa kwa kisingizio cha mabomba. Ni yapi maelekezo ya serikali kwa wananchi wa Makete kuhusu kupata maji kwenye miradi miwili?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana na pia namshukuru sana kakaangu Festo Sanga. Na kweli kabisa kwamba amekuwa akifuatilia sana mradi huu na sisi serikali tunakiri, lakini kwa mradi wa Makusi, mradi wa Makusi ni kwamba mkandarasi atarudi site mwezi Julai, na hii inatokana na changamoto ya barabara kulingana na mvua zinazoendelea kunyesha katika eneo hilo. Sasa ile mitambo haiwezi kuweza kufika na kuendelea na kazi. Lakini pia utaratibu wa ujenzi ni kwamba lazima tuangalie, unapojenga lazima ulinde unachokijenga kisiweze kuharibika. Kwa hiyo kulingana na hali hiyo, mkandarasi atarudi Julai na mradi utakamilika mwezi wa 10 mwaka huu. Lakini swala la pili, mradi wa Mafumbi. Mradi wa Mafumbi serikali inaendelea kutafuta fedha ili tuhakikishe kwamba kazi hii ifanyike na wananchi wako wa Makete waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Tunaendelea na maswali bado.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.